Kama kuna siku kwaya waliwahi kuimba ni leo.
If there is a day that the choir has ever sung, is today.
Leo kwaya hawajaimba nyimbo za Mungu. Leo kwaya wamemwimbia Mungu.
Today they have sung before the Lord.
Kuna tofauti kati ya kuimba nyimbo za Mungu
There's a difference between singing the songs of God
na kumwimbia Mungu.
and to sing to God.
Sasa wametoa unabii hapa
Now I prophesy here
kwenye wimbo wao wa mwisho. Unaitwaje huo?
in their last song.
Unaitwaje?
What's the name of the song?
Hakuna? Yaani kama mtu angeelewa huo wimbo
If someone could understand the song,
leo angekuwa na historia mpya kwenye maisha yake.
today you could have a new history in your life.
Ni wimbo wa kinabii.
It's a prophetic song.
Umebeba unabii.
It carries prophecy.
Unaposema hakuna jambo ambalo Mungu hawezi,
When you say there is nothing impossible to God,
kwa lugha nyingine unasema Mungu ana nguvu katika mambo yote.
in another language you say God is able in everything.
Na kama Mungu ana nguvu katika mambo yote
And if God is mighty in everything and is the belief,
na ndiye unayemwamini, ina maana kwako hakuna kinachoshindikana.
it means there is nothing is impossible to you.
Hamkuimba tu kama mmeimba,
They didn't sing like any other song.
mlikuwa mnatabiri.
You were prophesying.
Na yeye inaanza leo
And it begins today.
kwenye kanisa hili, mahala hapa.
In this church. Here.
Kama kuna mtu yupo leo
If there is a person present today,
na ataanza kushika kile kinachotembea kuanzia leo, hakuna jambo litashindikana kwake.
and you begin holding what is moving from today, nothing will be impossible to you.
Naongea na maanisha.
I speak and I mean it.
Unapofahamu hicho kilichotabiriwa,
When you know what has been prophesied, people may not understand you,
watu hawawezi kukuelewa, ila Ibilisi anakuelewa.
but the devil will understand you.
Ibilisi anaelewa watu wanaomuelewa Mungu wao.
The devil understands the people who understands their God.
Piga makofi kwa Bwana Yesu.
A hand of praise to the Lord Jesus.
Kwa hiyo kama kuna siku kwaya imeimba, leo umeimba.
If there is a day you have ever sung, today you have sung.
Kwa hiyo hata kama kuna mwana kwaya aliwahi kukosea kwa ajili ya nyimbo ya leo, unasamehewa leo leo.
Because of today's song, if there is one who committed a mistake, is forgiven.
Kwa hiyo kama kuna mwana kwaya mwenzenu huko nyuma alikuwa na matege, msamehe leo leo, mwambieni arudi kwayani.
If there is one among you went wrong, just forgive them.
Yupo huko?
Is there any other?
Hamna. Wapo ambao waliteleza.
Are there who backslided?
Haya, waambieni warudi kwayani
Tell them to come back to the group.
kuonyesha uwezo wa Bwana. Hawapo.
Are they not there?
Mbona hawataki kurudi? Hawaamini kama Mungu anaweza?
Don't they believe if God is able?
Hawako huko. Hawajui uwezo wa Mungu kumbe bado.
They don't know God's mighty.
Hebu imba tena huo wimbo kidogo.
May you sing again that song.
Ukimaliza kuimba, hata kama muda umeisha, tunaenda nyumbani.
When you finish to sing, if time is over, we go home.
Kama Mungu anaweza yote, sasa na uchelone.
Haleluya.
Yaani nataka hiyo spirit muendee mtu mmoja.
I want that spirit to go to someone.
Anaweza.
He is able.
Mwambie jirani yako hakuna jambo la kumshinda Bwana. Hakuna jambo la kumshinda Bwana, yote yanawezekana kwako. Hakuna jambo la kukushinda Bwana, yote La kukushinda Bwana, yote yanawezekana kwako. Hakuna jambo la kukushinda Bwana, yote yanawezekana kwako. Hakuna, hakuna yote, yote. Hakuna jambo, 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 hakuna yote, yote.
Kila mmoja ashike dhabihu ya
May everyone,
hazina. Kila mmoja ashike dhabihu ya hazina.
may you hold your treasure offering.
Dhabihu ya hazina namaanisha
The treasure offering.
omba tu bahasha, usione shida.
You just ask for the envelope.
Kila mmoja ashike,
Let everyone hold the envelope.
utaelewa baadaye.
You will understand later.
Unawezaje kuniambia mimi maskini nitakufa maskini?
How can you tell that I'm poor and I'll die poor?
Kwa Mungu haishindikane kwa maskini kwa tajiri.
To God, there is nothing like that thing.
Kwa Mungu haishindikane mwenye dhambi kwenda mbinguni.
To God is not impossible for the sinner to go to heaven.
Kwa Mungu haishindikane mgonjwa kuwa mzima.
To God is not impossible for a person to be healed.
Siku ya leo ni siku ya ibada ya Roho mwenyewe kufanya maamuzi.
Today is the day of the Spirit to make decision.
Mwangalie huyo ambaye akisikia sadaka anakuwa mnyonge, mwambie inashindikana. Maana watu akisikia sadaka wanakuwa wanyonge.
Look at any one person and ask them, how do you feel weak?
Hebu muulize huyo ambaye akisikia kutoa sadaka anakuwa mnyonge. Hebu msaidie wewe kuchangamka.
Help them to cheer up.
Hilo ni pepo.
That's a demon.
Hawaelewi hiki ambacho nilikuwa nazungumza hapa.
They don't understand what I've been speaking.
Nasikia saa ya sadaka unakuwa mnyonge. Saa ya dhabihu.
The time of offering.
Simama na sadaka yako.
Stand up with your offering.
Sema, Bwana,
Say, Lord,
mimi ni mwana wa ufalme.
I'm the child of the kingdom.
Ni mwana wa ufalme wako.
I'm the child of your kingdom.
Maana uliniumba kwa sura yako.
For you created me by your image.
Na ukasema kwa neno lako nikatawale na kumiliki na kutiisha.
And you say, by your word, that I may take charge and possess and subdue.
Baba, kwako hakuna lisilowezekana.
Father, to you, nothing is impossible.
Unaweza mambo yote.
You are able of everything.
Unaweza mambo yote.
You are mighty.
Unaweza kubadilisha mfu kuwa hai.
You can change the dead to life.
Unaweza kubadilisha maskini kuwa tajiri.
You can change a poor to become rich.
Umetubadilisha wenye dhambi kuwa watakatifu.
You have changed the sinners to become saints.
Kwako yote yanawezekana.
To you, everything is possible.
Nakiri na natangaza sawa sawa na imani yangu kile ninachokiamini katika kumiliki, katika kutawala na katika kutiisha.
I confess and I declare according to my faith what I believe in possessing, in ruling, and in subduing
Kile kilichokuwa hakijawezekana
what was impossible to you will be possible right now in my life.
kwako wewe Itawezekana sasa kwenye maisha yangu. Natangaza kile ninachoamini.
I declare what I believe.
Natangaza kile ninachoamini.
I declare what I believe.
Itawezekana.
It will be possible.
Kile nilichokifanya nikashindwa mimi, kuanzia leo nitaenda na wewe, nitafanya na wewe, nitafanya na wewe, na kitawezekana.
What I did and I failed, from today, I will go with you. I'll do with you. I'll do with you. And it will be possible.
Na mimi natangaza kwa Bwana wangu hakuna jambo lisilowezekana.
And I declare to my Lord, there is nothing that is impossible.
Natangaza ushindi wangu kuanzia leo, mwezi Aprili 2025 ni mwezi wa ushindi wangu.
I declare my victory from today. April 2025 is the month of my victory.
Natangaza ushindi wangu ni kwa sababu kuanzia leo nitafanya kwa uweza wa Bwana kila jambo, kwa uweza wa Bwana.
I declare my victory. It is because from now, I'll do to the might of the Lord everything by his might.
Tanena kwa uweza wa Bwana, taanzisha jambo kwa uweza wa Bwana.
I'll do it by the might, his might. I will initiate things by his might, and nothing will be impossible.
Hakuna jambo takaloshindikana, maana sitakuwa mimi ila uweza wa Bwana ndani yangu.
For I will not be alone, but the might of the Lord in me.
Karibu.
Welcome.
Utatoa huku naomba.
You will offer while praying.
Baba yangu na Mungu wangu,
Hakuna jambo la kukushinda Bwana, yote yanawezekana kwako.
ukaruhusu Baba uwezo
Hakuna jambo la kukushinda Bwana, yote yanawezekana kwako.
wa nguvu zako wawezesha
Hakuna,
ili zako Baba.
hakuna yote, yote. Hakuna jambo, hakuna yote, yote.
Natangaza uweza wako Baba.
Hakuna neno la kukushinda Bwana, yote
Wewe ni Mungu unayeweza Baba. Baba, natangaza uweza wako.
yanawezekana kwako. Hakuna jambo la kukushinda Bwana, yote
Fungua njia Baba. Fungua njia Baba. Fungua njia Baba.
yanawezekana kwako.
Fungua njia Mungu wetu.
Hakuna, hakuna yote, yote.
Asante Baba. Asante Baba.
Hakuna jambo, hakuna yote, yote.
Ukaruhusu Ukaruhusu Baba.
Hakuna jambo, hakuna yote, yote.
Ukaruhusu uweza wako Baba. Ukaruhusu uweza wako.
Hakuna jambo, hakuna yote, yote.
Ukaruhusu uweza wako Baba. Ukaruhusu uweza wako Baba.
Yalowashinda waganga wako, yalete kwa Yesu, anayaweza yote.
Uweza wako Baba. Uweza wako Baba. Uweza wako Baba.
Yalowashinda wako wa nchi, yalete kwa Yesu, anayaweza yote.
Ukaruhusu Baba uweza wa nguvu zako uende kwa watu.
Yalowashinda madaktari wako, yalete kwa Yesu, anayaweza yote. Yaliyofika mwisho wa fahamu zako, yalete kwa Yesu, anayaweza yote. Hakuna, hakuna yote, yote. Hakuna jambo, hakuna yote, yote.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Lord Jesus.
Baba yetu na Mungu wetu,
Our Father and our God,
sisi ni watumishi wa mtumishi wako.
we are the servants of your servant.
Nenda nasi, tembea nasi, thibitisha uweza wako katikati ya watu wako.
Go with us. Move with us. Confirm your might in the midst of your people.
Ukanitumie mimi, kaitumie madhabahu yako, na ukawatumie watumishi wako.
Use me. Use your altar. And use your servants.
Roho wako asiyeshindwa
May your spirit who is unfailed this day, let him be confirmed to any believer and to one who knows that to you there is mighty.
siku hii ya leo akathibitike kwa kila aaminie na kila ajuae ya kwamba kwako kuna uweza tele. Katika jina la Yesu tumeomba, amen.
In Jesus' name I've prayed. Amen.
Piga makofi kwa Bwana Yesu.
A hand of praise to Jesus.
Katika maisha ya mwanadamu
In the life of a human,
kuna matokeo yameamriwa.
there are outcomes which have been commanded.
Katika maisha ya mwanadamu
In the life of a human being,
kuna matokeo yameamriwa.
there are outcomes that have been commanded.
Lakini matokeo ya mwanadamu
But the outcomes of a human being cannot be confirmed
hayawezi kuthibitika bila nguvu.
without power.
Narudia.
I repeat.
Yako mambo yameamriwa
There are things that have been commanded by God that they may happen to someone,
na Mungu yatokee kwa mwanadamu, lakini hayawezi kutokea
but they cannot happen without power.
bila nguvu. Nguvu ni nini?
What is power?
Nguvu ni kani
It is ability
inayowezesha jambo kufanyika.
that enables something to be done.
Nguvu ni nini?
What is power?
Nguvu ni kani
It is a certain amount of force
inayowezesha jambo kufanyika.
that enables or empowers something to be done.
Kani.
A force or power.
Hakuna jambo linaloweza kufanyika bila nguvu.
Nothing can be done without power.
Nitaongea tena na tena.
I will speak again and again.
Ili jambo litokee,
For something to manifest, you need power.
unahitaji nguvu. Kuna nguvu ya ukuaji.
There is a power of growth.
Kuna nguvu ya ukombozi.
There is power of deliverance.
Kuna nguvu ya kupigana vita.
There is a power to fight battles.
Kuna nguvu ya kuvuta vilivyo mbali.
There is a power of attraction.
Nguvu.
Power.
Kwa hiyo jambo lolote ambalo linahitaji kutokea kwa mtu,
Therefore, anything that needs to be manifested to someone, it requires power.
linahitaji nguvu. Katika ulimwengu wa roho,
In spiritual realm,
iwe ya nuru au ya giza, hakuna kitu kinatokea bila nguvu.
be it of light or of darkness, nothing happens without power.
Ukisikia mtu anakuambia hili jambo haliwezekani,
When you hear somebody tells you this is impossible, It is not true.
sio kweli. Yeye ndio hana nguvu ya kuwezesha hilo jambo.
It is the one lacking power to enable the thing to happen.
Hakuna kitu hakiwezekani.
There is nothing which is impossible.
Hamna.
Nothing.
Ila watu hawana nguvu, hawana uweza.
But people do not have power, do not have might.
Kwa hiyo wanasema haiwezekani.
Therefore they say it's impossible.
Ukisikia mtu anakuambia haiwezekani,
When you hear them saying it is impossible,
elewa tu kwamba yeye ndo hana nguvu.
understand that they do not have power.
Kwa hiyo anakushirikisha na wewe kuamini
They engage you to believe the same.
udhaifu wake yeye mwenyewe.
Their own weakness.
Angalie mtu.
Look at your neighbor.
Mwambie unaona amini mambo hayawezekani.
Do you believe that things are impossible?
Eh? Eh? Niongee.
May I speak?
Hii siku ya leo hii.
This day.
Hii siku hii.
This day.
Kuna mtu anaanza safari mpya kabisa na Mungu.
Someone is beginning a new journey with God.
Utanielewa baadaye. Safari mpya kabisa na Mungu.
A new journey with God.
Na utaelewa ninachoongea.
And you will understand what I'm speaking.
Mpya kabisa siku ya leo.
A new journey.
Yaani utakuwa kama ndio unaokoka.
You'll be like receiving Jesus for the first time.
Alafu ukishaanza hiyo safari, utaona kuna kitu ambacho ulikishindwa siku nyingi inawezekana, ndio utaelewa kinachoendelea kuanzia sasa.
And when you begin that journey, you will see that you failed for so long and you will understand what is going on.
Nguvu ndiyo inasababisha jambo litokee.
Power. It causes something to happen.
Kuna watu
There are people
hawana nguvu ya kuvuta vilivyo mbali.
They don't have power to attract things which are far.
Kuna watu hawana nguvu ya kutunza wanachopata.
There are people are lacking power to keep what they obtain.
Na siku hii ya leo, Siku hii ya leo wako watu ambao wameamriwa kwenda kupata nguvu ya kutunza kile unachopata,
And this day, This day, there are people who have been commanded to get the power to keep the things that they have gotten.
na mmoja wao ni Bembeja.
One of them is Amos Mbeja.
Leo ibada ya leo ni ya kwako.
Today's worship is yours.
Nitaongea na Mungu atakufunulia kitu cha ajabu sana.
I will speak and God shall reveal wonderful things to you.
Nguvu.
Power.
Nguvu.
Power.
Binti yangu, unampenda Mungu?
My daughter, jewel of God, listen to me.
Nisikilize. Zipo roho za dini
There are religious spirits and the witchcraft spirits to your family and to your in-laws' family.
na roho za ushirikina kwenu na ukweni. Roho ngapi hizo? Ya kwanza, roho za dini.
The first one, the religious spirits.
Kachunguze, ziko roho za dini
Take heed of them. They are there to you.
kwenu na roho za ushirikina zipo.
And the spirits of witchcraft, they are there.
Na Mungu ananiambia ni wewe utakayesimama na kusaidia hizo familia zote mbili.
And God is telling me, it is you will stand and help the two families.
Wewe ndio utakayesimama
You will stand
sehemu zote mbili.
in both families.
Wewe ndio Mungu atakutumia.
God will use you.
Usiposimama
If you want to stand,
zitatesa mpaka kwenye ndoa yako.
they will torment even your marriage.
Atakayesimama ni wewe, hamna mwingine, na ni Mungu amekuchagua.
You are the one to stand, no one else. And it's God who has chosen you.
Usije ukasema mimi sijui familia yenu wala sijui familia ukweni kwenu.
Don't say, I don't know your family. I don't know your in-laws.
Usiangalie wakoje, elewa huyu Mungu aliyekuchagua ndiye atakayekuwezesha.
Don't look how they are. Understand it's God who has chosen you to stand in your position for the families.
Maana unaweza kuwa unatokea familia ambazo akisimama tu mtu, watu wote wanakufa siku hiyo hiyo. Sasa hiyo unatembea moyo umeyeyuka. Kuna watu wabaya, nakwambia hivi, Mungu wako ana nguvu kuliko watu wabaya wote walio kwenye familia zote.
Your God is so powerful than anything else.
Simama. Acha mimi niendelee na somo langu.
Let me continue with my sermon.
Kwa hiyo unapotaka kufanikisha jambo lolote,
When you want to succeed anything,
unapotaka kupiga hatua yoyote, lazima uwe na nguvu.
when you want to make any step, you must have power.
Moja.
One.
Jambo la pili, kila nguvu ina chanzo chake.
Number two, every power has its own source.
Kila nguvu ina chanzo chake.
Every power has its own source.
Kila nguvu ina chanzo chake.
Every power has its own source.
Na kila chanzo kina matokeo.
And every source has outcomes.
Na kila chanzo kina aina ya utendaji wake.
And every source has a certain way of doing.
Unaweza kuniambia hapa, kwani unamaanisha nini?
You'll ask me, what do you mean?
Iko hivi.
It's like this.
Kuna nguvu ya mwanga,
There is a power of light.
ina chanzo chake.
It has its own source.
Kuna nguvu ya upepo, ina chanzo chake.
There is a power of wind. It has its own source.
Kwa hiyo sio nguvu zote zina chanzo kimoja.
Not all powers, they have the same source.
Zipo nguvu ambazo hazitoi nini?
There are some powers that they do not release light.
Mwanga. Kwa hiyo nitakapokuwa nafundisha hili, elewa kwamba kila nguvu ina chanzo chake
As I will be teaching, understand that every power has its own source.
na kuna matokeo tofauti kwa kila nguvu.
And there are different results to every power.
Hello? Kuna nguvu ya maji, kuna nguvu ya upepo, kuna nguvu ya umeme.
There's a power of water, power of wind, power of electricity.
Kuna mtu anaelewa ninachoongea?
Do you understand what I'm speaking?
Kwa nitakapokuwa nafundisha, nataka akili yako iwe tayari kubaini nguvu gani, chanzo chake nini, inasababisha kitu gani.
As I will be teaching, I want your mind to be ready to know the power and their sources.
Sio kila nguvu inasababisha kitu kimoja.
Not every power causes the same result.
Kila matokeo yana nguvu yake na kila nguvu ina chanzo chake.
Every power has its own resource and their own results.
Hello? Haleluya. Ndiyo maana hata wanaendesha magari
That's why when you are driving a car,
kuna mafuta.
there is fuel.
Unapotia mafuta ndiyo nguvu ya injini.
When you put the fuel, you enable the engine to work.
Lakini Kuna injini unaweka dizeli, kuna injini unaweka petroli, kuna injini unaweka jet 1, mafuta ya ndege.
But There is an engine that you put diesel. Another engine you put petrol. Another engine you put jet 1.
Mafuta yanayowekwa kwenye ndege sio yanayowekwa kwenye gari.
The fuel that is used in aeroplanes is not the one using in vehicles.
Kuna injini zinatumia gesi,
There are some engines use gas.
kuna injini zinatumia,
Some engines they use
wanatumia nini? Mionzi. Unajua mionzi? Nani anajua mionzi?
rays. Who knows about the rays?
Wale wa kemikali wanaelewa ninachoongea kwa mbali.
The people of the
Ngoja nisiwapeleke mbali, wa hawajafika huko.
chemists, they understand what I'm saying.
Kuna mtu anaelewa ninachoongea?
Do you understand what I'm saying?
Ndio maana kuna watu dunia hii wanatengeneza kombora kama hii mic, wanatengeneza kakadude, alafu ana kaseti, alafu anafyatua, kanaenda juu kilomita 60, alafu kanasafiri kilomita 5,000.
That's why there are people in this world, they make a bomb like this microphone. They manufacture like this. Then they set it. Then they release it. It goes 60 kilometers. Then travels to 5,000 kilometers.
Kuna mtu anaelewa anachotaka kufundisha?
You understand what I want to teach?
Kama ni Tanzania, ina maana kametumwa kwenda mpaka wapi?
If he's in Tanzania, that one has been sent to go up to Nigeria.
Nigeria. Inasafiri angani, inakutana na upepo, inakutana na dhoruba, inakutana na baridi, inakutana na mawingu, lakini itaenda kutua pale ilipotumwa.
It travels on the sky, it meets wind. It means any kind of obstructions and cold.
Kama ni bomu linafyatulia Nigeria kilomita 5,000.
But it will go on to the place that it has been sent.
Swali hapo, wewe unaelewa nini?
Now the question, what do you understand?
Ni nguvu gani iko kwenye hicho kitu inaitwa bomu au kitu gani? Ni nguvu gani?
Which power is there in that thing?
Humo hayawekwi mafuta.
There is no fuel there.
Humo hayawekwi mafuta.
They don't put fuel.
Ina maana nguvu inayosafirisha hiki chombo sio inayosafirisha gari, sio inayosafirisha pikipiki.
It means the power that enables this instrument is not the one enabling the motorcycle.
Sasa nisaidie kumuuliza jirani yako, wewe una nguvu ya pikipiki au ya...
Ask your neighbor. Ask your neighbor, which power do you carry?
Muulize. Muulize, una nguvu ipi wewe?
Which power do you have?
Ni ya nini?
Of which power?
Jitathmini, muulize, jitathmini.
Evaluate yourself. Which power?
Kuna silaha inaitwa Intercontinental Ballistic Missile.
There is a weapon. It's called Intercontinental Ballistic Missile.
Ndio hiyo hiyo. Ni bomu kubwa, ni zito, ni tani, sio kilo.
It's a very big bomb. It's very heavy.
Ni tani.
It carries tons.
Unakuta bomu moja ni tani 20.
You find one bomb is 20 tons.
Sasa hebu fikiria, bomu tani 20 linafyatuliwa hapa, linatoka bara la Afrika, linatoka bara la Ulaya mpaka bara la Asia.
Now imagine a bomb of 20 tons is being released from here, from Africa, from European continent to Asian continent.
Ina maana linatoka bara moja kwenda jingine, yani bara kwenda bara.
It means it moves from one continent to another, one continent to another continent.
Na kufungua tu ujiulize, ili ujue kwenye dunia wewe uko wapi, mkiani au chini ya mkia kabisa.
I want you to ask yourself, where are you?
Sasa jiulize, ili dude zito tani 20 linawezaje kusafiri umbali huo?
Now ask yourself, this heavy bomb of 20 tons,
Kuna nguvu gani kule ndani?
how can it travel from that far, from that distance?
Iko nguvu kule ndani.
Which power is in there?
Ni nguvu ya nini?
What kind of power is there?
Mwangalie mwenzako.
Look at your neighbor.
Hata baisikeli pia inaenda na nguvu, lakini ya miguu na kiuno cha mtu.
Even the bicycle has its own power.
Nataka kuzungumzia mtu ambaye
I want to speak about a person after this month has purposed to reach somewhere.
baada ya mwezi huu amekusudia kwenda mahala. Niongee na walokole.
Am I speaking to saints?
Walokole wengi wametoka kwenye dini, na mimi ni mmoja wao.
Many saints are coming from religions, and I'm among them.
Tabia ya dini, narudia, tabia ya dini haitafuti nguvu za Mungu.
One character of religion. One character of religion. It doesn't seek for God's power.
Tabia ya dini inatafuta heshima ya siku ukifa uombewe.
Its character is seeking for honor, that when you die,
Mwambie kama unatafuta kufa uombewe, mwambie kaa tu nyumbani, tutakuja kuombea.
you'll be prayed for.
Tutakuja, tunakufahamu. Andikisha tu kwenye zoni, wewe ni waefata, tutakuja kuombea nyumbani. Kwa hiyo watu wako kanisani hawatafuti kinachoongea, lakini wanatarajia mambo yatokee.
There are people in the church, they don't seek of what I'm speaking about, but they expect things to happen.
Hakuna jambo linatokea without power.
Nothing happens without power.
Hamna. Hakuna.
Imani utakuwa nayo, lakini ukikosa nguvu hakuna mahali unaenda.
You'll have faith. But when you lack power, nothing will go.
Kwa nafikiri kule kwenye dini sio makanisa.
You think in religion they don't have churches.
Biblia walionayo ni hii. Hii. Neno ni hili hili. Ni hili hili. Lakini kwa nini hakuna matokeo?
Why there are no results?
Hakuna nguvu.
There is no power.
Halo? Halo? Kuna mtu ananielewa?
Do you understand?
Kwa hiyo unapoyataka matokeo unayotarajia katika imani, lazima uwe na nguvu za Mungu.
When you want results that you expect in your faith, you must have God's power.
Ndio maana nikamwambia watoto leo wametabiri na kile walichotabiri, na kama kuna mtu mmoja yuko hapa ataenda kuelewa na kuweka moyoni mwake, kwa Mungu hakuna linaloshindikana.
That's why I told singers, they have prophesied, and what they have prophesied. And if you are here, you will understand and put in your heart that to God, nothing is impossible.
Ila wewe kama unasubiri kufa tukuzike kwa maombi, wait, subiri, tutakuzika tu vizuri, na mimi nitakuja na mafuta siku ya mazishi.
If you're waiting to die, that we may pray for you. You just keep waiting. We shall bury you. And I'll come with oil.
Kwa nini kanisa linadharaulika?
Why the church is being despised?
Hakuna watu hawana nguvu.
People are lacking power.
Wakati nguvu zipo ila watu hawana.
While power is there, but people are lacking power.
Haya maisha kuhaswaso tu. Eti mchawi akikutaka tu anakusukuma, unaenda.
That you are being tormented or oppressed by witches.
Unasikia we Franki,
Do you hear, Frank?
wamekuchelewesha sana.
They have delayed you for so long.
Na wanachofanya ni nini?
And what they are doing,
Wanahakikisha wanachezea power.
they play with your power.
Nitawafundisha huu mwezi sinyamazi, yani niongee kanisa, mtanielewa tu.
May I speak, church? You'll understand me.
Toka nimefika leo ndo naanza kazi Mwanza.
Since I arrived today, I'm beginning the work at once.
Naanza leo.
I'm starting today.
Na wale watakao kubaliana na kazi ninayofanya, utatembea na nguvu ya Mungu, utaamini kama ni wewe.
Those will accept. You will walk with God's power. You won't believe it.
Sitatembea na kanisa ambalo watu hawana nguvu ya Mungu.
I won't walk with the church
Natembea na kanisa ambalo kila mwanaefata wa hapa ana nguvu ya Mungu.
where you are lacking power. I want you to have God's power.
Unaniambia unamaanisha nini?
You ask me, what do you mean?
Josephat mwingine alikuwa Mkatoliki, lakini ana nguvu ya Mungu.
Josephat was a good Catholic and had power.
Alitoa wapi?
Where did he get it from?
Kama anaweza kubeba nguvu ya Yesu wa Nazareti, na mimi naweza kubeba nguvu yake na kukuletea wewe.
If he's able to carry Jesus' power, and I can carry his power and bring it to you,
Na wewe nataka uiambie mazingira, kama mtume amebeba nguvu ya Kristo, na mimi nabeba nguvu yake, na wewe utabeba nguvu ya kikuhani kule unakoenda.
I want you to tell the environment that apostle has carried the power of Christ, and I'm carrying his power. And you will carry the priesthood power and move it to where you're going.
Mwambie mwenzio zamilia.
Ask your neighbor, tell your neighbor, intend.
Zamilia.
Intend.
Mwambie ibada ya kidini dini, mwambie achana nayo.
Do away with religious worship.
Mwambie mwenzako dini zilikuwepo hata kabla Yesu hajaja.
Religions were there before Jesus came.
Torati ilikuwepo kabla Yesu hajaja.
And law was there before.
Zaburi ilikuwepo kabla Yesu hajaja.
Psalms was there before Jesus came.
Manabii walikuwepo kabla Yesu hajaja.
Prophets were there before Jesus came.
Makuhani walikuwepo kabla Yesu hajaja.
Priests were there before Jesus came.
Lakini leo nataka uelewe ni kitu gani Yesu alileta.
And today I want you to understand what Jesus brought, and you take it.
Chukua hicho. Kuna kitu hakikuwepo.
There is nothing which was not there.
Haleluya. Nguvu.
Power.
Kuna nguvu nyingi duniani,
There are so many types of power in the world.
lakini zote asili yake ni Mungu.
But all of them, their source is God.
Kuna nguvu nyingi duniani,
There are so many kind of powers in the world.
lakini zote asili yake ni Mungu.
But their source is God.
Zote
All of them.
asili yake ni Mungu,
Their source is God.
bila kujali nani anaibeba.
Without considering who has carried them.
Zote asili yake ni Mungu,
Their source is God.
na zote asili yake ni rohoni,
And their source is in the Spirit, because God is the Spirit.
kwa sababu Mungu ni roho. Nguvu inayobeba mambo mema
The power that carries good things is called the power of light.
inaitwa nguvu ya nuru. Nguvu inayobeba mambo mema, nguvu inayoruhusu mambo mema
The power that carries good things, that allows good things,
inaitwa nguvu ya nuru.
is called the power of light.
Nilishafundisha sehemu kuhusu nuru.
I taught you about it.
Lakini kuna nguvu inayobeba mambo maovu,
But there is a power that carries evil things.
inaitwa nguvu za giza.
It's called the power of darkness.
Inabebwa na Ibilisi.
This is carried by the devil.
Kazi yake ni kusababisha uharibifu.
Its function is to cause destruction.
Kazi yake ni kupingana na nguvu ya nuru.
Its work is to go against God's power.
Kazi yake ni kupinga mapenzi ya Mungu.
Its work is to go against God's will.
Na nishafundisha giza linakojificha, mnakumbuka eh?
And I taught you where the darkness is hidden.
Sitaki kukaa sana huko. Lakini kuna nguvu ya asili.
But there is a natural power.
Nguvu ya asili
The natural power.
ni vizuri ukaielewa.
It's good for you to understand it.
Kwa mfano, nguvu ya jua,
For example, the power of light, power of wind,
nguvu ya upepo, nguvu ya maji,
power of water.
inaitwa nguvu za asili.
Those are called natural power.
Nitakupa homework leo.
I'll give you a homework today.
Utaenda kujiuliza
You'll go and ask yourself,
kwa nini unapumua,
why am I breathing?
una damu,
You have blood,
lakini usipokula na kunywa maji unakufa. Kwa nini?
but if you won't eat and drink water, you die.
Nakupa hiyo homework. Una damu, una pumzi, hewa ipo, alafu usipokula unakufa.
You have blood, you have breath, there is air.
Why? Kwa nini?
But if you won't eat, you die.
Kwa nini? Hiyo nakupa homework, kajitathmini mwenyewe.
That is your homework. Go and assess yourself.
Usipokunywa maji shida, usipokula chakula shida.
If you won't drink water, if you won't eat, it's a problem.
Why? Umewahi kujiuliza hiyo? Au mnaweka tu chipsi, mayai, kengele, dagaa, mchele,
Have you ever asked it yourself?
maji ya nazi, juisi ya nini nini zile juisi za nini zile mekundu mekundu yale yanaitwaje? Butiruti. Kwani butiruti ni matunda gani? Mbona mimi sijafundishwaga science kimu? Ni yanazimwa wapi? Eti mamana, hayo matunda yanalimwa wapi? Mama, usinitengenezee tena hiyo juisi mpaka nijue yanalimwa wapi. Ni nini? Bitiruti sio matunda? Yanalimwa wapi? Mimi naomba msinitengenezee juisi bila kujua matunda yanakolimwa. Isije kawa ndio lile tunda tulilokatazwa kula. Hapana. Alafu kumbe lina nguvu za uasi. Unashangaa tu umekunywa juisi, siku hiyo naingia hapa kanisani, unasema kuanzia leo mimi ndio mtume wa Efatha. Kumbe tunda la uasi. Mama, chonde chonde uliangalia matunda unayoniwekea juisi. We, je, nina juisi yako ile nyekundu pale ofisini? Angalia usiniwekee matunda ambayo juu yanakolimwa. Yesu oye.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise Jesus.
Ni unajua, niongee jamani.
May I speak?
Kwa nini unadhani wale Adamu na Eva walijiona wako uchi baada ya kula tunda?
Why do you think Adam and Eve saw themselves they were naked?
Ilikuwemo nguvu ndani ya lile tunda, ndio somo langu.
There was a certain power in that fruit.
Lilionekana tu kama tunda,
It looked like a fruit, but they didn't know the power that is in the fruit.
lakini watu hawakujua nguvu iliyomo. Ndicho ninachofundisha ili ujue nguvu gani inakaa wapi, nafanya kitu gani.
Is what I'm teaching you to understand the power and its functions.
Jipigie makofi kama unaelewa tunakoenda.
Clap your hands, please.
Sasa katika nguvu za Mungu
Now, in God's power,
iko milango inayozalisha nguvu za Mungu kwa muamini.
there are those that they allow that power.
Katika nguvu za Mungu iko milango inayozalisha
In God's power, there are those that generates
nguvu za Mungu kwa muamini.
God's power to a believer.
Namba moja, nguvu ya dhabihu
Number one, a power of sacrifice
na sadaka.
and offerings.
Nguvu ya dhabihu na sadaka
Power of offerings and sacrifice.
na viunganisha pamoja,
I combine them together.
na nataka uweke attention.
And I want you to be attention.
Ndio maana nikaanza kukwambia, kwani lile tunda walikula lilikuwa na nini?
And that's why I begin by saying,
Kuna nguvu ilikuwa iko ndani.
the fruit that you ate, there was a power in it.
Sasa unapofanya ibada, ibada yoyote unayofanya kuna nguvu iko ndani.
Now when you are worshiping, any worship you do, there is a power in it.
Fanya tu uchunguzi.
You You just take heed of it.
Hata tukiabudu hapa, uongo kweli?
Even when we worship here,
Kuna nguvu ya kuabudu ni ya pekee yake.
there is a power of worshiping.
Tukisifu, nguvu ya sifa ni ya pekee yake.
When you praise, the power of praise is on itself.
Tukiomba, nguvu ya maombi ni ya pekee yake.
When we pray, there is a power of prayer.
Mfano, nguvu inayotokana na kuabudu inaleta toba na shukrani.
For example, the power that comes from worshiping brings thanksgiving and repentance.
Kuna watu wagumu kutubu kuliko,
There are people who are very hard in repenting.
lakini ibada ya kuabudu, roho ya kuabudu inavuta toba, inavuta pendo, inaleta shukrani.
But during worshiping, the spirit of worship, it attracts love and brings thanksgiving and repentance.
Kuna mtu anaelewa ninachoongea?
Do you understand what I'm saying?
Iko nguvu hapo.
There is God there.
Na niongee nisiongee?
May I speak?
Kuna watu kabisa hawanaga nguvu ya ibada ya kuabudu.
There are people who are lacking the power of worshiping.
Ile ya kuzama, wengine wanalia, wanatoa machozi, wao wanafanyaje?
To go deep in the presence, they cannot.
Nashangaa mama na uzee wote wanalialia nini huyu? Kwa sababu hana hiyo, hana.
Because they don't have that power.
Halo. Na kuna wengine wanazuiliwa na roho fulani fulani, utajuaje?
And there are some, they are being obstructed by a certain spirit.
Ile saa ibada ya kuabudu, unapotaka kuingia kwenye kuabudu, unaona anapiga miayo.
At the time of worshiping, when they want to go deep in the presence,
Lengo lake ni nini? Ni roho inayokata fungamano, channel za kiroho.
there is a spirit that cut off the connection in the spirit.
Ukiona mtu namna hiyo hawezi kuzama katika roho, hawezi.
When you see such kind of person, they cannot go deep in the presence of God.
Sana anataka kuzama, ile roho inakuja, unaona anapiga miayo, inakata ile kitu. Hiyo nitafundisha siku nyingine.
I will teach about it another day.
Wacha mimi nije kwenye nguvu ya dhabihu.
Let me go back to my sermon.
Kwa hiyo dhabihu ni nini?
What is sacrifice?
Dhabihu ni sadaka ya gharama.
Is an offering that is priced for.
Naposema dhabihu ni sadaka ya gharama.
When I speak of sacrifice,
Ndio maana dhabihu ni sadaka lakini ya gharama.
it is an offering, but it's cost for price for.
Leo nazungumzia nguvu ya dhabihu.
I speak about the power of sacrifice.
Sadaka, naongea vizuri, sadaka ya gharama. Tunaiona wapi?
Where do we see it?
Tunaanza kuiona ile ya Ibrahimu na mwanae. Unaikumbuka eh? Mwanzo 22.
You begin by seeing Genesis 22.
Ile sio sadaka tu hivi hivi. Sadaka zina viwango. Nitakufundisha vizuri sana
And offerings, they have levels.
ili uondoke kulilia lilia buku yako unayotoaga kama mazoea, kila Jumapili buku, kila Jumapili buku, kila Jumapili buku. Mwangalie mwenzako, kila Jumapili buku, kila Jumapili buku, kila Jumapili buku, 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 buku. Mwambie mwenzio buku, buku, buku. Kwa hiyo wewe umeweka na bahati mbaya sana au nzuri, buku zote zina picha ya Nyerere. Kwa hiyo kila Jumapili Mwitongo, kila Jumapili Nyerere, kila Jumapili Butiama. Mwambie sadaka inayoishia Butiama kila Jumapili na yenyewe ni sadaka, lakini sio dhabihu. Mwambie ni sadaka, lakini naishia wapi? Butiama, Mwitongo. Kuna mtu anaelewa anachofundisha? Ngoja nikufundishe, utanipenda tu wiki hii.
You will love me this week.
Sasa kwa hiyo dhabihu ni sadaka ya gharama.
Now, sacrifice is a cost for price for offering.
Inatokeaje?
How does it happen?
Ni dhabihu inayotolewa kwa nadhiri
Is being offered by vows
au kwa agizo.
or by command.
Dhabihu yaweza kutolewa kwa nadhiri
It can be offered by vows
au kwa agizo.
or by command.
Mfano,
For example,
Hana mke wa Elikana
Hannah, a wife to Elkanah,
alikuwa hana mtoto,
had no child,
lakini alipomhitaji kwa Bwana aliandaa sadaka na dhabihu.
but when needed from the Lord, prepared an offering and sacrifice.
Penda kusoma kitabu cha Samueli wa kwanza.
You read in Psalms 1.
Ile siku aliandaa sadaka, akaenda madhabahuni.
The day he prepared the offering, he went to the altar. She went to the altar.
Alipofikisha sadaka madhabahuni, akaongeza nadhiri kwamba Bwana, huyo mtoto utakayenipa nakupa wewe.
When she reached the altar, she added a vow and said, the child that you'll give, I'll give it back to you.
Yaani anamtoa mtoto kabla hata hajampata.
He is sacrificing a child before even getting the child.
Mwangalie mwenzako hivi, nafikiri ni sadaka ya kuchezea. Eh? Mwambie hivi, unaona kilichoko hapo?
Do you see what is there?
Alafu wewe unakaa unalalamikia buku yako ya mwitongo, buku yako ya mwitongo imeenda wapi, imefanya kazi gani?
And you keep lamenting on your sacrifice.
Mwangalie mtu usoni. Kwani mbona mniangalii? Hapa waniangalii sana, ngoja nihamie kwa waimbaji. Mwambie unajua Hana alichofanya?
Do you know what Hannah did?
Hakuwa na mtoto.
Had no child.
Alipomtaka mtoto alijua kuna nguvu inayozuia.
When she wanted a child, she knew there is a power that is obstructed.
Kwa hiyo alihitaji nguvu inayoshinda izuiayo.
Therefore, she required a power.
Aliandaa sadaka ya fedha na dhahabu, na alipofika madhabahuni akaongeza nadhiri.
She prepared money and gold. When she reached to the altar, she vowed, saying, I'm offering,
Akasema natoa sadaka, lakini huyu mtoto mwenyewe nitakayemzaa namtoa kwa Mungu.
but the child that I will get, I will give it to you.
Halo? Halo? Unataka kufika mbali?
Do you want to reach far?
Jifunze vizuri hili somo, na nimekwambia naanza kazi.
Learn well this sermon.
Kwa hiyo zilikuwa ni sadaka mbili.
There were two offerings.
Sadaka aliandaa nyumbani na dhabihu ya mtoto ambaye nadhiri aliweka Hana mwenyewe.
The offering that he prepared at home and the sacrifice of the child that she vowed herself.
Alipata mtoto hakupata?
Didn't she get a child?
Kabla ya kutoa hizo nadhiri alikuwa na mtoto?
Before
Mwangalie mwenzio, mwambie jifunze nguvu ya dhabihu, jifunze.
offering, she had no child. Learn the power of sacrifice.
Mwambie maombi umeomba sana, shindwa shetani, shindwa shetani, hajashindwa.
You have prayed for so long.
Hama. Namba mbili, Ibrahimu.
Number two, Abraham.
Ibrahimu
Abraham
aliamriwa atoe dhabihu ya mwanae. Hii aliamriwa.
was commanded to sacrifice his son.
Mwanzo 22.
Genesis 22.
Hakuwaza, hakupanga.
He didn't plan or thought of it.
Ile ilikuwa ni dhabihu.
That was a sacrifice.
Akaambia mtoe mwanao.
Was not sacrifice your son.
Na alipokubali kutoa ile dhabihu ya agizo na amri, ndio neno likatoka.
And when he agreed, the word came.
Akamwambia Ibrahimu, hakika nimejua unamcha Bwana.
And he was taught by God that I have known that you love me.
Kuanzia leo kubariki nitakubariki, nitalikuza jina lako, na wewe utakuwa baba wa mataifa mengi.
Now from today, to bless, I will bless you. I will exalt your name. You'll be father of many nations.
Ilitoka wapi?
Where did it come from?
Nguvu ya dhabihu yake mwenyewe.
The power of his own sacrifice.
Muulize mtu mmoja, umewahi kufanya ibada ya sadaka?
Ask your neighbor, have you ever done such worship?
Unaelewa nguvu iliyoko ndani?
Do you understand the power in it?
Dhabihu.
Sacrifice.
Sadaka ni nini?
What is an offering?
Sadaka ni matoleo
Those are givings
yanayotokana na sheria ya Mungu na moyo wa kupenda wa muamini.
that comes from God's law and a loving heart or a willing heart of a believer.
Ni matoleo
Are givings
yanayotokana na nini?
that comes
Sheria ya Mungu au moyo wa kupenda.
from God's law or the loving heart.
Andika vizuri lile neno sheria ya Mungu.
Write it very well.
Sheria ni jambo la muhimu sana,
The law is very important
kwa sababu sheria ndiye inahalalisha jambo.
because it is the one that legalizes something.
Kwa hiyo tutakapokuwa tunajifunza hili somo, tutakuwa tunaziangalia sheria za matoleo, za sadaka, tutaziangalia.
When we shall be looking, we shall be looking the laws.
Kwa tutakapokuwa tunazungumzia sadaka, utakuwa unabaini hii ni ya agizo, hii ni ya moyo wa kupenda, hii ni ya sheria ya Mungu.
You'll be knowing this one is a command, this one is a willing, this one is God's law.
Halo? Haleluya. Kuna mtu ananielewa eh?
Do you understand?
Kwa tutakapokuwa tunazungumzia dhabihu na matoleo, itakuwa inakaa kwenye hayo maeneo.
When you shall be looking upon offering and sacrifice, it shall be from that angle.
Aidha unaitoa kwa kutii sheria ya Mungu, au unaitoa kwa agizo, au unaitoa kwa moyo wa kupenda.
Whether you offer it by obeying the command or the law, or you offer it by a loving heart.
Na niwaambie tu ukweli,
And let me tell you the truth.
katika maisha yako
In your life
na utoaji wako wa sadaka, hujawahi kufikia 3% ya sadaka zinazotakiwa kutolewa.
and you are giving, you have never ever reached to 3%.
Hujawahi, na hujui. Sio kwamba hutaki, hujui.
And you don't know.
Hujui. Jifunze tu somo vizuri, usizani unaelewa.
Learn this sermon well.
Jiandae kujifunza kwa ajili ya safari yangu yako.
Prepare yourself to learn.
3% ya utoaji wa sadaka na nguvu zake hujawahi kufikia.
3% of giving you have never reached.
Inawezekana umewahi kutoa sadaka kubwa ndio, lakini asilimia utoaji wa sadaka hujawahi fanya, labda kwa 3%.
Probably you have ever offered
Kwa hiyo nguvu ya sadaka na dhabihu inayotembea unayo kwa asilimia ndogo sana.
maybe by 3%. The power of offering and sacrifice, you have it by little power.
Ndio maana Bwana amenipa nafasi hii, usiwe mtoa sadaka wa mazoea, bali uwe mtoa dhabihu ambaye anafungamana na nguvu inayotokana na dhabihu zake,
That's why the Lord has allowed me to teach you for you not to be a person who is offering and connects, because your offerings carries power for you.
kwa sababu dhabihu zako zimebeba nguvu kwa ajili yako. Haleluya. Kuna mtu ananielewa eh?
Praise Jesus.
Kwa hiyo dhabihu ni matoleo ya gharama ya kujigharimu.
Therefore, a price for
Lakini pia dhabihu ni nini?
what is sacrifice?
Dhabihu ni kujitoa
Is giving yourself
au kutoa kwa ukamilifu
or offering in perfection
kwa kusudi la kumfanyia Mungu ibada.
for the purpose of worshiping God.
Ni kujitoa we mwenyewe
Is giving yourself
au kutoa kwa ukamilifu
or offering in perfection
kwa kusudi la kumfanyia Mungu ibada.
for the purpose of worshiping God.
Waweza kujitoa mwenyewe
You can offer yourself or give what you have
au kutoa ulicho nacho kwa ukamilifu kwa kusudi la kumfanyia Mungu ibada.
in perfection for the purpose of worshiping God.
Hello? Kujitoa hata wewe mwenyewe.
To offer yourself.
Ndio maana unaona Hana alimtoa mtoto wake kabla hajamzaa.
As you see, Hannah sacrificed her son.
Ibrahimu alimtoa mtoto wake wakati ameshamzaa. Na baadaye tutaenda kuona wewe wakati unazaliwa ulitolewa wapi.
And we shall see where you were offered when you were born.
Huko nako ndio kuna shida huko. Wakati unazaliwa ulitolewa wapi?
When you were born, where were you offered?
Kwa hiyo hili somo na nikwambie mamana, hili somo sitalikomesha mpaka kuna mtu atoe ushuhuda hapa. Kwa sababu kuna watu hawajui kilichomo ndani ya ibada ya nini?
There are people who do not understand the worship that is in sacrifice.
Hawajui. Na neno nasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Ni kweli tunatoa dhabihu, lakini tuna ufahamu wa kutosha kwamba kuna nguvu za ajabu ndani ya dhabihu?
Truly we are offering. But do we have understanding that there are wonderful powers in sacrifice?
Na usipoelewa ile nguvu haiwezi kuja, maana hakuna connection.
And if you won't understand, that power may not come because there is no connection.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Praise Jesus. Praise Jesus.
Katika ibada ya dhabihu
In the worship of sacrifice,
kuna mambo makuu manne ya kuzingatia.
there are four things to consider.
Katika ibada ya dhabihu leo najenga msingi.
Today I'm just putting a foundation.
Kuna mambo makuu manne ya kuzingatia kabisa.
There are four things to consider.
Hii iweke vizuri kabisa mtu wa Mungu, manne ya kuzingatia
Four things to consider
ambayo mimi nakufunulia.
that I'm revealing.
Na katika hayo manne vipo vitu vingi huko ndani.
And in those four, there are so many things in them.
Eneo la kwanza ni mahala pa kutoa.
The first area is a place to offer.
Eneo la kwanza la ibada ya dhabihu la kuzingatia
The first area of sacrifice to consider
ni mahala pa kutoa.
is a place to offer.
Hii ina maana gani?
What does it mean?
Sadaka haitolewi kila mahali.
We do not offer anywhere.
Narudia.
I repeat that.
Sadaka haitolewi kila,
An offering is not offered anywhere.
sadaka haitolewi kila.
An offering is not offered anywhere.
Kuna mtu ananielewa jamani?
Do you understand?
Sadaka haitolewi kila mahali. Ushahidi Kumbukumbu ya Torati 12:13.
Deuteronomy 12.
Kumbukumbu ya Torati 12:13. Twende.
Anasema,
Anasemaje?
ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo.
Rudia tena.
Ujihadhari usitoe sadaka zako za kuteketezwa katika kila mahali upaonapo.
Usitoe sadaka kila mahali upaonapo. Hebu muulize mtu mmoja, unaelewa hilo agizo?
Do you understand that command?
Sadaka unayo,
You have an offering.
Na kuna sehemu nyingi unaona zinatolewa sadaka.
And there are so many places you see offerings are taken.
Lakini amekwambiaje? Ufanyeje?
But you have been told, take heed.
Ujihadhari. Ujihadhari, sadaka itolewi kila mahali.
Take heed, an offering is not given anywhere.
Na nakwambia na nakwambia na nakwambia na nakwambia nakwambia tena na tena.
I tell you again and again.
Nimekuwa nikigusia kwa wepesi sana ninapokuwa nafundisha masomo ya kawaida. Sio kila mahali.
Not everywhere.
Amekwambia jihadhari.
I said, take heed.
Unaweza ukasema hapa kwani unamaanisha nini?
Say, what do you mean?
Kwa mfano,
For example,
baadaye tutaenda kuangalia na aina ya sadaka, si ndio jamani?
we shall look even the types of offering.
Huko mbele na zenyewe tutaziangalia aina. Kwa mfano, kuna watu ambao
For example, there are people,
anachukua zaka yake anapelekea wajane na yatima.
they take their tithe, they send them to the widows and orphans.
Hamna kitu nafanya.
There is nothing you're doing.
Hamna, nakwambia tu kweli.
There is nothing you're doing.
Kasome sheria ya zaka.
Go and read the law of the tithe and the command of the tithe is open.
Kasome agizo la zaka. Liko wazi. Inasema zaka yote ni ya nani?
It says all the tithe belongs to the Lord.
Ya Bwana yote. Wala sikusomea andiko, utatafuta mwenyewe. Nisije nikaanza kuhubiri huko. Yaani nakupa tu kama mfano kwa hilo agizo. Neno nasema zaka yote ni ya nani?
It says all the tithe belongs to the Lord.
Ya Bwana. Sasa swali,
Now the question is,
ndani ya nguvu ya ibada ya zaka, unapopelekea mjane, maana mjane ndio bwana wako.
now in the power of the worship of the tithe, when you send it to the widow, that means the widow is your Lord.
Unapompelekea yatima, maana yake yatima ndiye bwana wako.
When you send to the orphan, means an orphan is your Lord.
Sasa niambie, connection ya nguvu ya zaka na mjane itatokea wapi?
Now tell me, the connection between the tithe and the widow, where will it come from?
Swali la pili, huyu mtu ni mjane, huyu ni yatima.
The second question. This person is widow, this one is an orphan.
Roho iliyomfanya awe yatima unaijua?
Do you know the speech that caused this one to be a widow and this one to be an orphan?
Kwa sababu yatima sio wako, ni wa Bwana.
Because they are not yours, they belong to the Lord.
Kilichomfanya awe yatima unakifahamu?
What caused them to be a widow, to be an orphan? Do you know it?
Je, kama walimtukana Mungu
If they blaspheme against God or insulted God, and God allowed them to go through that situation,
na Mungu akaruhusu apitie hiyo hali, alafu unachukua zaka ya Bwana aliyewaruhusu wapitie hiyo na wapelekea tena, maana kama wanatembea kwenye mapigo, unapigwa vitu vyako pamoja nao,
and you take the tithe of the Lord who has allowed them to go such through situation, that means you are going the same strike that they are going through.
kwa sababu dunia hii pia kuna watu wanapitia kwenye mapigo. Kuna Mungu anawapitisha mahali atawatoa baadaye. Nakupa tu mfano mdogo.
I'm giving you just a little example.
Sadaka itolewi hovyo hovyo kila mahali.
You don't offer anywhere.
Nielewe vizuri sana. Ile ni imani yako kwamba mimi nawapelekea wajane na yatima.
That is your faith. That I'm taking to the orphans, and it is not written in the Bible.
Haijaandikwa wajane na yatima wapelekee zaka. Kasome. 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 Sijakataza kuhudumia wajane na yatima, sijakataza.
I've not said you should not minister to them.
Lakini haijaandikwa wanapelekewa nini? Zaka. Hawapelekewi zaka.
But it's not commanded or written that you should send your tithe to them.
Kama una huduma ya kuwahudumia fanya, lakini nakwambia hawapelekewi zaka, hawapelekewi.
If you have such ministry to help them, help them. But don't send your tithe there.
Sitaki kukaa hapo.
I don't want to remain there.
Narudi kwenye lile andiko.
Let me come back to my scripture.
Mahala pa kutoa.
A place to offer.
Ziko sehemu mbili muhimu za kutoa dhabihu.
There are two places to offer your sacrifice.
Kwanza, madhabahu.
The first one, the altar.
Madhabahu.
The altar.
Kabla ya kutoa sadaka,
Before offering,
kabla ya kutoa dhabihu,
before offering your sacrifice,
ihakiki madhabahu.
check upon the altar that you're going to offer.
Ifahamu madhabahu.
Understand the altar that you're going to offer.
Ifahamu vizuri.
Understand it very well.
Hata kama unaabudu hapa.
Even if you're worshiping there.
Kama una imani na madhabahu hii, na kushauri tu usitoe hata sadaka zako. Kama una mashaka moyoni usitoe.
If you have doubts in your heart, don't offer until the day you understand.
Mpaka siku ukielewa. Kama una mashaka na madhabahu usitoe kabisa, mpaka ukamwambie Bwana nataka nikuone. Kama una mashaka.
If you have doubts.
Madhabahu.
An altar.
Kwa nini madhabahu?
Why an altar?
Kwa sababu madhabahu ndipo linapokaa jina la Bwana.
Because on the altar is where the name of the Lord dwells or sits or stays.
Madhabahu ndipo linapokaa jina la Bwana.
Is the where the name of the Lord is.
Madhabahu ndipo linapokaa, linakaa.
Is where his name dwells.
Hapa namaanisha nini?
What do I mean?
Kama una uhakika kwamba madhabahu hili linakaa jina la Bwana Yesu, usitoe sadaka.
If you are sure the name of Jesus is there, you can offer.
Sio watu wanasali.
Not people are just praying there.
Rudia vizuri. Mahala ambapo jina la Bwana linakaa.
A place where the name of the Lord dwells.
Utawajuaje jina la Bwana linakaa kwenye madhabahu hii?
How will you know his name is on that altar?
Bwana ni Mwokozi.
The Lord is a savior.
Lazima watu watakuwa wanaokoka hapo, kwa sababu Bwana ni Mwokozi.
People will be saved there because the Lord is the savior.
Lazima madhabahu iwe inaokoa watu.
The altar must save people.
Utajuaje jina la Bwana linakaa kwenye madhabahu hiyo?
How will you know there is the name of the Lord on that altar?
Bwana ni mkombozi. Kwa hiyo lazima watu wawe wanakombolewa, kama ambavyo leo kuna watu watakombolewa.
The Lord is the Redeemer. People must be redeemed or delivered on that altar.
Halo? Halo? Kama madhabahu haibebi uokovu, kama madhabahu haibebi ukombozi, madhabahu inabeba maombi.
If it doesn't carry salvation, it doesn't carry deliverance. It carries prayer.
Ina maana jina la Bwana likae hapo, yanakaa maombi.
Means the name of the Lord is not there. It is only prayers that dwells.
Kuna tofauti mahala ambapo watu wanafanya maombi na madhabahu inayobeba jina la Bwana, ni vitu viwili tofauti.
There's a difference between the place where people are praying and the altar that carries the name of the Lord.
Kuna watu wanaweza akaamua tu nianzishe maombi hapa, sababu watu wengi wana matatizo watakuja, wapo, lakini hiyo sio madhabahu.
People can decide, let me begin a place of prayer here, because many people are full of problems will come. But that is not an altar.
Madhabahu ni nini?
What is an altar?
Madhabahu ndiye inayobeba agano la Mungu na miungu.
It carries the covenant of God.
Madhabahu
An altar.
ndiyo inabeba agano
It carries the covenant of God and gods.
la Mungu na miungu.
Of God and gods.
Kwa hiyo kuna madhabahu ya Mungu na madhabahu ya miungu.
Therefore, there is an altar of God, an altar of gods.
Zote ni madhabahu. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Madhabahu, narudia, una sadaka, una dhabihu, anza kushughulika na madhabahu.
An altar, I repeat. You have sacrifice, you have offering. Deal with the altar.
Hili somo ni refu sana. Yaani naenda pole pole kabisa.
I'm just going slowly.
Ndio maana 12, 13 kwambia usitoe kila mahali.
That's why in Deuteronomy 12:13,
Sasa baadaye taanza kuziangalia hizo sehemu nyingine, taziangalia baadaye sana.
you are precautioned not to offer anywhere.
Nataka tuiangalie hii ya Bwana.
I want us to look upon this.
Mungu ana maana.
God has meaning.
Kwa hiyo madhabahu ni ya muhimu sana.
Therefore, the altar is very important.
Kwa nini madhabahu?
Why an altar?
Kwa sababu madhabahu inabeba uhai katika ulimwengu wa roho.
Because it carries life in the spiritual realm.
Ndio maana mnaona leo kabla sijahubiri tumefanya jambo wapi?
That's why you see me before preaching. We did something on the altar.
Madhabahuni. Tumefanya jambo madhabahuni.
I've done something on the altar.
Niwaambie kile Mungu amenionyesha leo.
May I tell you what God has shown me today?
Niwaambie kabla sijaendelea.
May I tell before I continue?
Ilikuwa ni saa ngapi? Ilikuwa ni saa 9.
It was around 3 a.m.
Ilikuwa ni saa 9.
Was around 3 a.m.
Anet, wewe na katibu wako mko kwenye haya matokeo ya hili somo kabla hata umwaka kuisha. Ili hapa.
This sermon.
Mimi naongeaga pole pole tu. Bembeja, umeibiwa sana miliki zako. Yaani kuna vitu napata vinaliwa, vinaliwa, vinapeperushwa, vinapeperushwa. Lakini mwisho wake umefika.
The end has come. Your things have been stolen for so long.
Naongea pole pole sana.
I speak slowly.
Wakati ninaombea somo hili,
When I was praying for this sermon,
namwambia Bwana
I was telling God,
nawaendea watu.
I'm going to your people.
Hili somo sijalifundisha miaka mingi sana.
I've never taught this sermon for long.
Nafikiri mara ya mwisho mimi kuhubiri kuhusu
The last time to preach about this
dhabihu na ibada ya matoleo
sacrifice and offering was 2022.
2022. Ndio mara ya mwisho kufundisha aina ya somo.
Was the last time for me to teach about this.
Nilikuwa naendelea na ile somo langu, akaniambia hapana, liko jambo.
I was continuing with my sermon and he told me there is something.
Sasa wakati ninamuuliza
When I was asking
matokeo ya watu,
the outcomes of people,
niliona jambo lifuatalo.
I saw this.
Cha kwanza,
The first one,
Bwana amenichukua katika ibada ya kuhubiri, nikawa natembea kwenye zoni.
he took me to the zones. I was walking in the zone.
Kwa hiyo nikawa naenda kwenye zoni na hubiri.
I was going to the zone praying, preaching.
Amenionyesha leo saa 9 hivi.
He showed me around 3 a.m.
Sasa wakati nahubiri,
When I was preaching,
nikakuta kule kwenye zoni
I saw in zones
kama kuna sintofahamu hivi.
there is like miss and
Yaani inaonyesha kuna fedha au sadaka za hiyo kazi zimekusanywa afu hazionekani.
that the offering were collected and they are not seen.
Yaani zimekusanywa sadaka ya hiyo kazi ya injili hiyo
There was a work of evangelism, yet they are offering, they are not seen.
halafu hazionekani. Kwa hiyo kama kuna marumbano,
So it was like chaos or misunderstanding.
lakini mimi nahubiri, watu wamejaa sana.
But I was preaching and people were very many.
Watu wanagombana, wengine wakawa wanasema si hatutoi tena.
People said, we are not going to offer again.
Lakini mimi nahubiri tu, lakini nawasikia.
But I was preaching, but I could hear them.
Wakawa wanakwaruzana na maaskofu, si hatutoi tena.
They were telling the bishops, we are not going to offer.
Sasa nikiwa pale pale kwenye ule mkutano, wakati mimi nahubiri na mabishano kati ya wale waliotoa hela na maaskofu yanaendelea.
When I was at that meeting, when I was preaching, and they were arguing to one another,
Kisha Bwana akaniambia, unaona wanachogombania?
the Lord told me, do you see what they are fighting for?
Nikainua macho. Nilipoinua macho kulikuwa na nyasi pembeni.
When I looked at nearby, I saw some grasses.
Nikaona lidudu limechutama kwenye yale majani.
I saw like an insect on those grasses, a very big insect.
Lidudu likubwa, linguruwe si linguruwe, limtu si limtu, lidini si linini. Yaani unajua hiyo lugha eh? Maana inakuja kama mtu alafu anapotea, anakuja kama ng'ombe alafu anakuwa kama chura, kama lidubwana.
It comes like a human, then disappears, like a cow, like a frog, then it disappears. Some sort of that kind.
Bwana akaniambia,
The Lord told me,
huyo ndiye amekula hiyo hela.
that is the one who has eaten that money.
Sasa aliponiambia ndiye amekula hiyo hela, nikaacha kuhubiri.
Now, when he told me so, I stopped preaching.
Nikamfuata. Nilipomfuata akageuka akakimbia.
I followed that insect, and he flew and ran away from the grasses,
Anatoka kwenye majani anaenda kwenye nyumba miji ya watu.
going to people's house.
Nikakimbia mbio nikamfuata.
I ran
Nilipofika upande nikakuta amezingirwa na watu wengine wamemzuia asiende.
behind it. When I reached somewhere, I found some people obstructing it from going.
Alafu nikaangalia mkononi mwangu nikakuta nina mkuki.
I looked at my hand. I found myself with a spear.
Alafu nikapiga mkuki, nilipiga hapa hivi ukatokea upande wa pili.
I hit it
Lile dudu likabadilika likawa linyani.
with a spear and it changed it to the gorilla, but a big one like a cow.
Lakini nyani kubwa kama ng'ombe. Nikachomoa mkuki, nikachoma hapa kwenye moyo, akatapika hela, watu wakaanza kugombania zile hela.
I took the spear and I hit to the heart. And he vomited money, and people were fighting for to take the money.
Niongee na kanisa. Hii ni mara yangu ya 4 kuona maono ya namna hii.
This is my fourth time to see the same vision.
Na mara tatu zote nilikuwa namfukuza nyani anapotea.
And all three times before, I was chasing the gorilla and was disappearing.
Lakini leo kauawa.
But today has been killed.
Narudia kanisa.
I repeat, church.
Maono ya namna hii nimeona mara tatu, leo ni ya 4.
This kind of vision, I said for this is the fourth time.
Mara mbili nikiwa Arusha, mara moja nikiwa hapa.
Twice I was in Arusha.
Kwa hiyo leo ni ya pili hapa nikiwa Mwanza.
Once here. This is the second here in Mwanza.
Lakini zote nilikuwa namfukuza, anafanyaje?
But all times I could chase him and was running, was going and coming back.
Anaenda, anarudi, anaenda, anarudi, anaenda, anarudi. Lakini
But today,
leo iko nguvu ya kushughulika na aliyekula vya kwako.
there is a power to deal with it.
Iko nguvu.
There is a power.
Sikuhamasishi na kuhakikishia.
I'm not convincing you. I'm assuring you.
Na kuhakikishia.
I'm assuring you.
Na
And in
kwenye huu mkutano, nashukuru Mungu, kuna watu niliona nimewatambua na wako hapa.
this meeting, I thank God. There are people I saw them and they are here.
Na wako hapa.
They are here.
Kama Mungu ameniamrisha Ijumaa, nimeanza kuliandaa somo Jumamosi
If God has commanded on Friday, I started preparing it Saturday as he commanded,
kama alivyonipa maelekezo, na ninaona matokeo Jumapili asubuhi.
And I see the outcome Sunday morning.
Kuna mtu ana majibu yake hapa.
You have your portion today.
Kuna mtu ana majibu yake kwenye somo hili nakwambia.
You have your answers in this sermon.
Acha mimi nifundishe na mtaona.
Let me continue to preach and you'll see.
Kwa hiyo kuna vitu vya ajabu vitatokea hiki kipindi hamjawahi ona.
There are wonderful things will happen you have never seen.
Hamjawahi ona. Na waweka tu wazi wakati naendelea kukufundisha.
I'm putting you clear while I continue teaching you.
Kwa hiyo madhabahu ni sehemu ya muhimu sana, kwa sababu madhabahu inabeba uhai katika ulimwengu wa roho.
Therefore, an altar is a very important place because it carries life in spiritual realm.
Kwa mfano ukiangalia kwenye Agano la Kale,
For example, when you see from the Old Covenant,
ninakupa msingi, tutafafanusha huko mbele. Watu walipotaka kutoa dhabihu
when the people wanted to offer, they offered animals,
walitoa wanyama, mnakumbuka eh? Walitoa nini? Na wanyama wote walichinjiwa wapi?
and they were all slaughtered at the altar.
Madhabahuni. Walipochinja wale wanyama madhabahuni, kuna kitu kilifanyika ambacho nitakufunulia.
When they were slaughtered, something happened.
Nataka uwe na ufahamu mpana kuhusu sadaka, si ndio jamani eh?
I will reveal that you may have a big understanding.
Mnaniruhusu eh? Najua Roho atakufunulia kuna kitu taenda extra mile.
I know the Spirit will reveal it to you.
Walipokuwa wanachinja wanyama, kuna vitu vilivyokuwa vinafanyika.
When they were slaughtering animals, two things were happening.
Namba moja, ile nyama, ile mnyama ilikuwa inateketezwa wapi?
Number one,
Inateketezwa wapi?
that animal could be burnt on the altar.
Madhabahuni. Tuko pamoja eh? Na kuni ziliwekwa wapi? Na nyama iliteketezwa wapi?
It was burnt on the altar.
Niongee. Ndio maana Yesu alitukomboa kwa kujitoa nini?
That's why Jesus redeemed us
Sadaka. Ule msalaba ndio kuni zenyewe.
by offering.
Kuna mtu anaelewa anachoongea? Na kupeleka katika ufahamu mkubwa wa kiroho. Ndio maana Yesu alitundikwa wapi?
That's why Jesus was hanged on the cross.
Msalabani, ndio kuni zenyewe. Alitoa mwili wake uteketee pale.
He offered his body.
Ninakuweka kwenye connection ya ibada yako ya dhabihu.
I'm putting you to the connection of your worship.
Lakini yule mnyama alivyochinjwa, damu yake ilipakwa kwenye pembe za nini?
But when the animal was slaughtered, its blood
Za madhabahu. Damu maana yake ni nini?
was, and the blood carries life.
Inabeba uhai. Damu inabeba nini?
It carries life.
Uhai. Utaenda kusoma Walawi 17:12 nafikiri. Utaona huko. Inabeba uhai.
It carries life.
Sasa sitaki kwenda huko moja kwa moja. Nataka tu nikuonyeshe kile kinachoendelea.
I want to show you what is going on.
Ndio maana nikasema madhabahu inabeba nini?
Now I say the altar carries life.
Uhai. Uhai wako uko madhabahuni kwako.
Your life is on your altar.
Na uhai wa madhabahu unategemea sadaka zako.
And the life of the altar depends on your offerings.
Kwa nini madhabahuni walikuwa wanateketeza na mwaga na damu?
Why were they burning and putting blood?
Ili kuichaji ile madhabahu iwe na uhai.
So that the altar can have life.
Kwa hiyo kwa kadiri unapotoa dhabihu ndivyo unajenga uhai wa madhabahu yako mwenyewe.
According to how you sacrifice is how you build the life of your own altar.
Niliwaambia siku hizi kuna watu wanaofundisha tu, tena sio watu, washirikina.
There are sorcerers teaching you
Siku hizi washirikina wamefungua makanisa.
not to offer.
Eti wanafundisha watu wasitoe sadaka.
They have opened churches teaching people not to offer.
Yaani yeye kamtoa bibi yake alafu wewe usitoe kwa Yesu.
They have sacrificed their relatives and they don't want you to offer.
Atakuingiza utakuwa ubishi. Usitoe sadaka.
They are teaching you not to offer.
Usitoe sadaka. Alafu uhai wao uko wapi? Unaambia mtumishi, inamaanisha nini?
You ask me, what does it mean?
Kwani uhai wangu unatoka madhabahuni? Hautoki madhabahuni, unalindwa madhabahuni. Uhai usipolindwa madhabahuni, wachawi wanakukula saa yoyote. Nitawafundisha huko mbele mtanielewa.
Lakini hakuna mtu ambaye anaweza kuliwa na washirikina wakati uhai wako unalindwa na madhabahu yake.
No one can be eaten. Yet your life is protected by the altar.
Hakuna. Hakuna.
No one.
Kwa hiyo kwenye eneo la kutoa, madhabahu ni ya kwanza.
In the area of offering, the altar is the first one.
Ushahidi Kumbukumbu ya Torati 12 mstari wa 10.
Anasema, lakini mtakapovuka Yordani na kukaa katika nchi anayowarithisha Bwana Mungu wenu, akawapeni raha, akiwaokoa na adui zenu pande zote, mkakaa salama. Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana.
Atakapofanyaje? Hebu rudia hiyo, rudia hiyo.
Anasema, wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana.
Mahali, mwambie mwenzio mahali. Sema mahali.
Mungu wenu.
Mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu. Hii ina maana gani?
What does it mean?
Hata wewe lazima uabudu mahala ambapo Mungu amekuchagulia, sio unapotaka.
Even you have to worship to a place that the Lord has chosen for you, not a place that you desire.
Mimi nisingekuwa hapa. Mimi nisingekuwa hapa.
I couldn't be here.
Kwenye maisha yako ya imani, ongea na Mungu umuulize umenichagulia wapi.
In your life of faith, ask God where he has chosen for you.
Usijaribu kuabudu unapotaka eti kwa sababu watu wamekuuzi.
Don't worship anywhere else because people have offended you.
Mungu akuchagulie mahala alafu unakimbia eti watu wamekuuzi. Ni ujinga.
God doesn't choose a place for you, then you run away because people have offended you.
Nazungumza lugha ngumu ili ukasirike.
That is ignorance.
Ngoja wao wamenuna na wafuata walionuna zaidi hawa. Hebu asomee tena hiyo.
Anasema, wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapochagua Bwana Mungu wenu.
Sasa muulize mwenzio hapa, amechagua Bwana uja umejichagulia?
Now ask yourself, ask your neighbor.
Mwambie kama umejichagulia rudi nyumbani, subiri uchagulie.
If you have chosen by yourself, just go back home.
Atakapopachagua Bwana.
Where he will choose the Lord.
Unajua shida ya wanadamu, wanadhani dunia utaishi unavyotaka.
The problem of human, they think they will live anyhow the way they desire.
Unataka kuishinda dunia hii?
You want to overcome the world.
Lazima uishi Bwana wako anavyotaka. Nenda kawaulize washirikina.
You must live according to your Lord.
Washirikina kwa nini wanafanikiwa?
Why do sorcerers succeed?
Wanafuatisha masharti ya Bwana wao.
Because they follow the conditions of their Lord.
Lakini walokole anaamua leo siendi.
But the saints, they decide today I go.
Siendi mimi. Siendi mimi, siendi. Ukimuuliza kwa nini? Mchungaji kanizengua. Mchungaji ndiye alikuchagua kuja hapa?
When you ask them, the pastor has offended me.
Mwangalie mzee, mchungaji ndiye amekuchagua kuja hapa.
Has the pastor chosen you to come here?
Sinyoosha tu kidole kama kichwa kina ujinga, sinyoosha tu utoe ujinga. Hapa amekuchagua nani? Muulize.
Who has chosen you to come here?
Sasa unamnunia nani?
Whom are you fuming at?
Mpaka tarumbeta limekusaidia ku. Usiishi maisha ya kujichagulia.
Don't live a life
Ishi maisha ya kuchaguliwa. Akasema sio ninyi mlionichagua mimi, bali mimi nimewachagua ninyi, nami nimewaweka mwende mzae.
of choosing. Live a life of being chosen. I have chosen you, and I have put you that you bear fruits.
Nenda kaishi pale Mungu alipokuchagulia. Usizurure kutafuta maombi. Mimi naongea tena, usizurure kutafuta maombi.
Don't go here and there to seek for prayers.
Mwambie, weka kikao na Mungu. Umenichagua hapa nizae matunda yako wapi?
Sit with God and ask him, where's the problem?
Sielewi nini? Tatizo liko wapi? Nimekosea wapi? Ujinga uko wapi?
I don't see my fruits here.
Nataka niyaone matunda yangu hapa.
I want to see my fruits here.
Tatizo watu hawaiki kikao na Mungu.
People are not sitting in council with God.
Mimi tarehe 7 ile mwezi wa 10 mwaka 2016 Mungu akanichagua kuwa mchungaji
God chose me to be a pastor in 2016 to minister to Arusha.
kwenda Arusha. Nilienda nyumbani, sikwenda mimi Arusha.
I went home to sit with God and ask God, you are telling me to be a pastor.
Nilimweka kikao na Mungu. Namwambia, unanipeleka mimi kuchunga hivi watu watakuona?
Will people see you?
Maana watu kanisani wanakutafuta wewe.
Because people are looking for you.
Alafu mimi naambiwa nikachunge watu.
And I'm told,
Na watu wanaokuja kanisani wanakutafuta wewe. Na mimi nilikuona kwa Mwingira. Wewe Mungu, namwambia hivi, naongea kama naongea.
and I saw you.
Nilikuona kwa Mwingira.
I saw you to Mwingira.
Wale watu wanakujaga wenye mapepo, wenye huzuni, wenye ombwe la moyo, wenye matatizo, wenye vindepebesi, wenye matetetele, wanakuja kanisani.
The people are coming who are possessed with full of problems. They come with full of problems.
Alafu eti mimi ndo nawaongoza.
I'm the one leading them.
Nikamwambia kama hawatakuona siendi.
I told God, if they won't see you, I won't go.
Nilianza maombi tarehe 9.
I began on 9th praying.
Alinijibu tarehe 21 kwamba kama ulivyoniona kwa Mwingira, watakao kuja kwako wataniona mimi.
He answered 21st. As how you saw me to Mwingira, those who will come to you, they will see me.
Ndio nikaenda kuchunga. Mimi ni mtu wa hoja, na ndiyo maana nikisimamia kitu huniondoi.
I'm that person of agendas. And when I stand for something, you don't take me away.
Sisimamii kitu ambacho sikielewi matokeo, never.
I don't stand on something that I don't see the outcomes.
Mimi nikisimamia kitu naelewa matokeo, sibahatishi, sibahatishi.
When I stand on something, I know the results.
Maisha ya kubahatisha sio maisha ya Mungu.
The life of fortune is not the life of God.
Maisha ya Mungu ni maisha ya imani, na maisha ya imani ni kuwa na uhakika na matarajio.
The life of God is the life of faith. And the life of faith is being sure of the expectation.
Kwa hiyo mimi ninapozungumza nazungumzia matarajio ambayo na uhakika.
Then when I speak, I speak of the expectation that I'm sure of.
Mimi siwezi ukaniambia siwezi kujua nini kinatokea Mwanza.
You may not tell me that I don't know what will happen in Mwanza.
Nimekuja kufanya nini? Yaani baba nituma afu sijui kinachokuja kutokea Mwanza.
That is, my father sent me and yet I don't know what will happen.
Haunaniambia sasa umefika hapa sisi ndio wenyeji Mzee Limo.
Now you're telling me, you have reached here. We are the natives here.
Unaniambia sasa mchungaji umefika hapa Mwanza, hapa Mwanza sisi ndio wenyeji.
Now, Pastor, you have reached here. We are natives here.
Mbona tuulizi mambo ya Mwanza?
You are not asking us about Mwanza.
Sikiliza, sikuulizi kwa sababu mimi sikutuma kukuuliza wewe. Mimi nimetumwa nimuulize Mungu alafu nikuletee wewe.
I'm not asking you because I've been told to ask God, then I bring to you, not to ask you.
Sasa kama nikikuuliza wewe nakusaidiaje sasa?
Now, if I ask you, how will I help you?
Ndio maana nikakaa kitako na Mungu kwenye ibada ya Jumamosi, nikamwambia wewe umeniambia hawa watu niwapelekee somo la ibada, akanionyesha lile linyani lililokuwa linakula mapato yako linauawa.
That's why I had to sit in a council with God. You told me these people that I may send them, said that the gorilla was eating their income is being killed.
Hakuna mtu ambaye anachezewa na chuma ulete atakaa kwenye ibada hii aendelee kuteseka na biashara yake.
No one has been played off with witchcraft will remain in this social.
Nasema hakuna. Naongea hakuna. Labda utake mwenyewe.
Maybe if you want it by yourself.
Kama kuna roho itawanyayo, iko roho ikusanyayo.
If there is a spirit that is scattering, there is a spirit that is gathering.
Hiyo ndio roho ya Bwana. Ndio maana amelikusanya kanisa, anaenda kukusanya na miliki zako.
That is the spirit of the Lord. That what has gathered the church is going to give you your possessions.
Amenipa majibu leo leo. Hafsa, ningekuuliza mzee Elimo, kesho nihubiri nini? Ndio nini sasa?
Now I come to ask you, what should I preach tomorrow?
Mimi namuuliza alafu nakuletea.
I ask God, then I bring it to you.
Alafu nina uhakika 100%.
And I'm sure 100%.
Unasikia nini? 100%.
100%.
Unamjua Josephat Mwingira?
You know Josephat Mwingira?
Unamjua?
You know him?
Unajua alivyozungukwa na matajiri?
You know the way he's surrounded by rich people?
Ndipo hapa ndani naenda kuzungukwa na matajiri. Kwani ndio na matajiri hapa ndani.
Is how we am going to be surrounded by rich people.
Why? Kwa sababu mwezi huu mpaka mwezi wa 5 hatutasaza nyani wala mtoto wa nyani.
Because this month up to May,
Bwana ametufunulia tunadili naye.
we won't leave the enemies behind.
Lazima dhabihu zetu zikaongee, lazima sadaka zetu zikaongee.
Our sacrifice and offering must go to them.
Hiyo ulitoa mwaka jana, hiyo ulitoa mwaka juzi, lazima zikaongee.
Be it you offered 1 year, 2 years ago, they must have outcomes.
Hebu simama, sema haleluya.
Stand up and shout hallelujah.
Hatuwezi kutoa sadaka zisizonena.
We cannot offer
Hatuwezi kutoa dhabihu zisizozungumza. Hatuwezi kutoa dhabihu zisizo na uhai.
the offering that I cannot speak.
Tunatoa kwa Bwana mwenye uhai.
We offer to the Lord who is alive.
Lazima nyani aliyekula baraka zako na mapepo ya kwenu lazima yakapigwe mkuki wa moyo.
Whoever ate your blessings must be speared.
Oh, sema amina. Mpe tano jirani yako.
Give high five to your neighbor.
Hii roho haitaishia kwangu.
This spirit won't end to me.
Hii roho haitaishia kwa Josephat. Hii roho ni roho ya agano la Mungu wa Efata.
That's the spirit of the covenant of Ephata.
Na madhabahu ya Josephat ndio madhabahu yako, na madhabahu ya kuhani ndio madhabahu yako.
And the altar of Ephata is your altar.
Aliyembariki baba ndiye anakubariki na wewe. Kama alivyokomeshwa kwa baba, anakomeshwa na kwako. Kaa chini nikupe story.
Have your seat.
Nataka nikufundishe kwanza uelewe kabisa.
I want to teach you that you may understand.
Mwambie mwenzio madhabahu.
Tell your neighbor altar.
Malizia hilo andiko. Leo sina haraka kabisa kwenye hili somo.
Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake, hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachowaamuru, sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka kwa Bwana.
Soma tena chini waone aina ya sadaka zimetajwa hapo nyingine, alafu waulize wewe una ipi?
Nanyi mtafurahi mbele za Bwana.
Rudi hapo hapo juu. Hayo ni matokeo ya kutoa, huko sijafika.
Wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalishe jina lake hapo,
Ndio. Ndio. Akalishe jina lake hapo. Niko na madhabahu, tuko pamoja eh? Tuko pamoja watu wa Mungu eh?
ndipo mtakapo.
Alafu leo inaonekana kuna upako wa hela hapa. Hapa kuna upako, kuna watu wanataka kwenda mahali hapa.
There are people who have intended to go somewhere.
Nikienda kule wananirudisha anyway. Ngoja tu nihame kwa nguvu.
When I go there, they call me here. Let me shift to this place.
Funua mtumishi wa Bwana.
Anasema, wakati huo itakuwa kwamba mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wenu alikalisha jina lake,
Ndio. Alikalisha jina.
hapo ndipo mtakapo.
Ngoja. Alikalisha jina. Noti hiyo. Sio wanaposali watu. Weka kwenye akili yako, narudia tena. Mahala ambapo jina la Mungu lina kaa.
A place where his name dwells.
Nimefafanusha kwa sehemu. Utajuaje jina la Mungu linakaa hapo mahali?
How will you know his name dwells there?
Kuna watu wanaokolewa.
People are being saved.
Utajuaje jina la Mungu linakaa? Kuna watu wanakombolewa.
People are being delivered.
Utajuaje jina la Mungu linakaa? Kuna watu wanafunguliwa.
People are being delivered.
Huwezi kukaa kwenye madhabahu, hakuna mtu anaokoka wakati Yesu ni Mwokozi.
You cannot dwell on the altar. People are not saved.
Hakuna mtu anakombolewa wakati Yesu ni mkombozi.
People are not redeemed while Jesus is the deliverer.
Huko mbele tutaenda kuona sadaka za ukombozi, tutaenda, ngoja niseme sana. Lazima madhabahu iokoe, lazima madhabahu ikomboe, lazima madhabahu ifungue, lazima madhabahu ibariki.
An altar must save. An altar must deliver. An altar must deliver. Must bless people and set people free.
Unaniambia kwa nini? Kwa sababu jina la Mungu linakaa.
You tell me, ask why. Because the name of God dwells there.
Hatufanyi maigizo.
We are not acting.
Ni agano la Mungu na watu.
It's God's covenant with people.
Endelea.
Anasema alikalisha jina lake. Hapo ndipo mtakapoleta kila kitu ninachowaamuru.
Mtaleta sadaka ya kwanza, umefanyaje? Umeamriwa. Unaona hiyo? Nitakacho waamuru. Ndio maana nikasema unatoa kwa sheria ya nani? Ya Bwana.
That's why he began by saying, you will offer what you have been commanded.
Nitakacho waamuru. Kuna mtu anaelewa hapo? Kuna mtu anaelewa hapo?
Do you understand? Do you understand?
Wewe ni mtu wa imani.
Are you a person of faith?
Shika vizuri.
Hold it very well.
Nitakacho waamuru.
What I will command. Sadaka zenu za kuteketezwa.
Mmoja, sadaka ya nini?
Number one,
Sadaka ya nini? Ya kuteketeza. Muulize hivi, umewahi kufanya hivi?
burnt offering. Have you ever done that?
Muulize umewahi kufanya hiyo sadaka?
Ask your neighbor, have you ever done that?
Kuteketeza maana yake ni nini?
What is burnt?
Yaani wewe upati kitu chochote. Yaani wewe upati kitu hapo.
You don't get anything there.
Mwangalie mwenzio. Hivi natoaga sadaka afu nadai change. Natoa hii, nadai change, nirudishie change yangu.
Ask your neighbor.
Mwangalie mwenzio.
Do you offer, then you ask for the change?
Wewe unatoaga sadaka unadai change. Mbona unaangalia chini baada ya kumwangalia mwenzio? Mwambie kama unadai change, Mungu naye anadai change ya ulinzi wake. Hello? Unajua kuna watu hawaelewi ibada bado. Kuna watu, yani nitaongea mpaka uelewe. Kuna watu hawaelewi ibada bado.
I will speak until you understand.
Yaani kuna watu bado hawaelewi ibada, wana mazoea ya ibada. Ibada bado watu hawaelewi. Wacha tuzame mpaka tupotelee huko ndani ya ibada.
Let us go deep to his presence.
Si ndio maana niko hapa nawaambia
That's why I'm here to teach you.
mtu mpaka anakumbuka 5,000 yake sijui
To the extent
nilitoa ya kusanyiko. Mbona wali ulikuwa hujaiva?
you even remember that I offered this one.
Unakumbuka change
You are remembering of the change.
ya kuteketeza haiulizwi.
The burnt offering is never asked for.
Unaenda mwambie mwenzio, naenda kibao, unakumbuka mwaka tumechanga nyingi, kwanza tumechanga nyingi, alafu nimeona nilikuwa naona tu ino mwenyewe wala alikuwa hali hapa anakula kwenye vibanda kule, change yetu change. Mwambie ulitoa change ndio maana inaliwa na ino basi. Mwambie Ngoja nihame huku. Yaani wanadamu, unakumbuka change ya kusanyiko, change.
You are remembering even the change.
Mwambie mwenzio jifunze kuteketeza.
Tell about learn to burn.
Huwezi fika mbali, mimi nakwambia ukweli.
You cannot reach far, I'm telling you the truth.
Ufiki mbali kama una aina hiyo ya ibada hiyo.
You cannot reach far with such kind of worship.
Ya kukumbuka change. Kwanza kuna buku ya Mwitongo na yenyewe unakumbuka. Niongee.
May I speak?
Mungu akusaidie mpaka uwe na hela ambazo hujui idadi yako, utaelewa nachoongea.
May God help you to have.
Unajua hii biashara kukumbuka buku tano hii ni umaskini tu.
May God bless you to have big amount of money that you may not remember the amount.
Umasikini Yaani unataka kujua mumeo ana hela.
You want to know your husband doesn't have money.
Una mwaka wa pili unafua hujawahi kukuta ameacha hela, ujue hana hapo kipindi hicho.
When you wash the clothes, you don't find any amount of money remain.
Lakini ukijua anazo, lazima anasahau tu. Eza mfuko wa koti au wa chini au wa wapi.
But when they have,
Lakini ukiona hujaona muda mrefu ujue kuna hali inapita. Anyway, ngoja mimi niendelee. Yesu oye! Ehe, twende.
Anasema sadaka zenu za kuteketezwa na dhabihu zenu.
Ehe. Ehe. Sadaka na, unaona maana ile tafasiri yangu eh? Sadaka na dhabihu zenu. Ehe.
Na zaka zenu.
Na nini? Zaka. Dhabihu nimefafanusha, inaweza kuwa ni ya kufanyaje? Ya nadhiri, ya agano. Tuko pamoja eh? Au ya kuamriwa. Lakini zaka ni ya sheria ya Mungu. Kuna mtu anaelewa ninachofundisha hapo eh? Nimezifafanusha pale mwanzo tofauti ya hizo sadaka na zenyewe. Kuna ya kuteketeza, kuna dhabihu inaweza kawa ya nadhiri au agizo la muda fulani. Tuko pamoja eh? Au ya agano. Tuko pamoja eh? Lakini na nini? Zaka. Zaka ni ya nini? Ni ya sheria ya Mungu. Tutaenda kuziangalia huko mbele. Ni ya sheria. Anasema ya kuteketeza, dhabihu na zaka zenu. Endelea.
Na sadaka ya kuinuliwa ya mikono yenu.
Na sadaka ya kuinuliwa ya nini? Mwangalie mtu mmoja unaifahamu hiyo? Ulioitoa?
Have you ever offered that?
Au ni ya zamani? Maana mlokole akitaka store anasema hiyo ni agano la kale. Ujue anakimbia. Ukiona tu mlokole anaanza kuambia hiyo agano la kale, unajua tayari.
Some people will put an excuse that is of Old Testament not to offer.
Endelea.
Sadaka ya kuinuliwa mikono yenu na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka kwa Bwana.
Na nadhiri zenu zote teule mtakazoweka kwa nani?
And all of your choice vows that you will put before the Lord.
Unatoa wapi? Lilipochaguliwa jina nani? La Bwana. Piga makofi kwa Bwana Yesu.
And of praise to Jesus.
Kwa hiyo hapa niko nasisitiza mahala pa kutoa.
Therefore I'm here emphasizing a place of offering.
Na hapa nadili na mahali na kujenga, ujue mahala pa kutoa. Tuko na eneo tu, unatoa wapi?
I'm dealing you that you may understand where to offer.
Ni wapi? Ndio tunadili hapo.
Where to offer.
Usidharau mahala pa kutoa, tafadhali.
Do not despise a place of offering.
Tafadhali. Ehe. Ongezea andiko jingine, Kumbukumbu ya Torati 20:24. Kutoka 20:24.
Exodus 20:24.
20:24.
It says, utanifanyia madhabahu ya udongo.
Utanifanyia madhabahu ya nini? Hii ni madhabahu.
This is an altar. Nawe utatoa dhabihu zako juu yake.
Nawe utatoa dhabihu wapi? Kwenye madhabahu.
Sadaka za kuteketezwa.
Kwenye hiyo madhabahu unatoa sadaka za kuteketezwa. Ehe.
Na sadaka za amani.
Na sadaka, mwambie mwenzio kutoa sadaka ya amani. Ndio maana pressure haishi, una amani. Mwangalie Suzi, umewahi kutoa sadaka ya amani? Hello. Kuna watu wanaendelea kujifunza sadaka ya amani. Usijaribu kupuuza. Unawezaje kuwa mlokole una amani? Kuna shida mahali. Hakuna kitu kinazungumza.
Nothing is speaking. How can you lack peace?
Ndio maana hata mtu akikukosea kumsamehe unajitahidi.
That's why when somebody annoys you, to forgive, It's a trouble because you lack peace.
Kwa sababu una amani. Mtu ambaye hana amani hata kusamehe anajitahidi.
A person who lacks peace is struggling even to forgive.
Utajuaje anajitahidi?
How will you know they are struggling to forgive?
We jaribu tu kumzungumzia vizuri huyo mtu aliyemkoseaga ndio utajua.
You try to speak well about the person who offended that person.
Anakuwa hana amani naye, alijitahidi tu kumsamehe, hana amani naye.
They just struggle to forgive, but they lack peace completely with the person.
Ngoja nihame huko.
Let me shift this side.
Hivi kweli neema? Eti mimi nijitahidi kukusamehe kweli?
Should I struggle to forgive you?
Eti najitahidi. Sasa nitafanyaje ndo Mungu kanipa hivyo hivyo? Hivyo hivyo ndio nini mimi?
What should I do? God has given.
Sinatoa tu sadaka ya amani.
Let me just forgive.
Yesu oye.
Praise Jesus.
Pressure. Eti mimi niende hospitali nipime na nasema na pressure. Kwa nini nini pressure? Pressure ni pressure ndio nini?
What is pressure?
Pressure maana yake mtu hana amani, ndio maana ya pressure.
Shinikizo means the person.
Hakuna mtu mwenye amani anapata pressure, niwaambie tu kweli.
No one with peace will get shinikizo la damu.
Hamna. Hakuna. Hakuna.
No one.
Hamna mtu mwenye amani anapata pressure, hayupo.
No one with peace will get shinikizo la damu.
Na mimi ni mmoja wao.
And I'm among them.
Kwa nini?
Why?
Ukinitisha sitishiki.
When you threaten me, I'm not threatened.
Ukinichanganya sichanganyikiwi.
When you confuse me, I'm not confused. When you annoy me,
Ukinikasirikia mimi sikasiriki. Ukiniyeyusha siyeyuki. Sasa pressure itakuja saa ngapi?
I'm not offended. How will I get pressure?
Pressure inakuja saa ngapi? Ndio maana unasikia ukiwauliza watu kuhusu mimi anakuambia mwingine analinga, mwingine anajisikia. Sasa ndi pressure, mimi niletee pressure yako.
That's why,
Kaa nayo mwenyewe. Pressure yako. Pressure. Au kwa vile mimi ni mchungaji unaanza kusema siendi kanisani.
because I'm a pastor, I say, I'm not going to church.
Yaani wewe uje kanisani mimi nipate pressure?
Because you don't come to church, then I get pressure.
Wewe hauji.
Because you don't come.
Sina subiri upigike, ukimaliza kupigika utarudi.
I'm just waiting for you.
Tena ukirudi umepigika unarudi na adabu.
You'll be struck by God, then you will come.
Kwa sababu matokeo ya kumkimbia Mungu mimi nayajua, utapigika tu.
Because I know the outcome of you running away.
Sio kwamba mimi nakulaani, Ni kanuni.
Not I'm cursing you. It's a principle.
Nasubiri uchapwe, unarudi umechoka.
I'm waiting for you to be flogged by God.
Utajua unanitumia na message, baba nimekukumbuka, rudi.
You send me a message, Father, I've remembered you. I miss you.
Yaani wewe uende mimi niwe na pressure. Nawaambieni ukweli, nitakusikitikia lakini sitakuwa na pressure.
Truly I'm speaking.
Nisikudanganye.
I'll feel bad, but I won't have pressure.
Pressure.
Shinikizo.
Yaani niwe kama mimi na kolesto. Yaani naleta kolesto ya kiroho, mwambie mwenzio mwambie usitengeneze kolesto ya kiroho.
To become like a person with, tell your neighbor, don't make spiritual cholesterol.
Yesu oye! Maaskofu oye! Na waheshimu. Haleluya! Yaani soma tena maliza 24.
Kutoka 20:24.
20:24.
Anasema, utanifanyia madhabahu ya udongo, nawe utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka za kuteketezwa na sadaka za amani, kondoo zako na ng'ombe zako.
Utanifanyia madhabahu ya udongo?
Kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia.
Hapo ndipo, hapo ndipo. Mwambie mwenzio Mungu hajagi kila mahali.
That is the place where
Kwa hiyo madhabahu ndiyo mahala pa baraka zako.
an altar is a place of your blessings.
Sasa unaniambia kwani unamaanisha nini?
Then you ask me, what do you mean?
Ninapoona mimi unaikimbia madhabahu yako, unakimbia ulinzi wako mwenyewe.
When I see you have run away from your altar, you are walking away from your own protection.
Ninapoona mtu anaikimbia madhabahu yake, anakimbia baraka zake mwenyewe.
When you are walking away from your altar, you are walking away from your own blessings.
Na kufunulia kwa uwazi sana.
I teach you openly.
Usijaribu kuikimbia madhabahu kwa sababu umekwazwa.
Don't try to run away from the altar because you're offended.
Hapana.
The one who has offended you is not the one whom you worship.
Aliyekukwaza sio unayemwabudu. Boresha uhusiano wako na unayemwabudu kuliko wanaokukwaza.
Improve your relationship with God than the one who is offending you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Hapo ndipo nitakuja, hapo ndipo nitakuabudu.
That's where I will come. That's where you will worship.
Hapo.
That place.
Hapo mwambie mwenzio hapo.
Tell your neighbor, that place.
Mariamu yuko wapi? Mariamu yuko wapi?
Where is Mariam?
Njoo.
Come.
Weka mikono yako madhabahuni.
Put your hands on the altar.
Gusa tu madhabahuni hapo. Gusa.
Just touch the altar.
Simama.
Stand up on your feet.
Weka kwenye kitovu chako hapo.
Put your navel.
Shusha chini hapo. Shusha.
Take it down. Take it down.
Haya, funguka.
Be delivered.
Funguka, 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 funguka.
Be delivered. Be delivered.
Hao waliokuoa na wakanya na wakamata sasa hivi. Hao waliokuoa na wakamata sasa hivi.
Those who have married you,
Nimesema kwenda.
just go.
Nimesema hivi. Hapo ndipo sadaka zake zilipo. Hapo ndipo sadaka zake zilipo. Achia maisha yake haraka.
Live her life.
Achia ndoa yake haraka.
Live her marriage.
Haraka.
Quick.
Nimesema hivi.
I've said, today is the day of the power of sacrifice.
Leo ni siku ya nguvu ya dhabihu. Na dhabihu yake kwenye madhabahu aliyoweka mkono, anajifungua mwenyewe kwa nguvu ya dhabihu zake.
And our sacrifice has reached. She is delivering herself.
Weka mikono hapo nilipokuambia weka. Weka, shusha chini hapo.
Put your hands there.
Haya, 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
Nimesema na kushusha, achia hiyo ndoa haraka.
I said, I'm taking you down. Leave that marriage.
Jivue.
Uncover yourself.
Leo ni siku ya madhabahu inafanya kazi yenyewe.
Today the altar is working itself.
Ataolewa, atazaa, atamtumikia Mungu, atakuwa na hela, atajenga madhabahu.
She'll be married. She'll have children. She'll serve God. She'll have money. She will build the altar.
Yesu oye.
Praise Jesus.
Mnanipenda?
Do you love me?
Unaenda nayo hiyo nguvu.
You are going with that power.
Mnafikiriana hata huko huko uliko, simama tu hapo hapo.
Even right there where you are.
Haya, jishike pale nimekuambia.
Touch where I told you.
Shusha.
Take it down.
Shusha. Haya, piga hiyo.
Take your hands down.
Piga hiyo.
Beat that one.
Piga.
Beat that one.
Nimesema hivi, wewe roho ya kishetani hapa hutakiwi na kukusanya.
That is satanic spirit.
Toka ukumbini.
I gather you.
Toka ukumbini. Toka ukumbini.
Depart from this auditorium. Depart.
Toka ukumbini.
Depart.
Toka ukumbini.
Depart.
Toka ukumbini.
Depart.
1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
Kwenda.
Go.
Go.
Kwenda.
Toka ukumbini, toka ukumbini.
Depart from this auditorium.
Touch.
Gusa.
Kuna roho za kishuka hapa. Ondoka.
Go.
Kwenda.
Go.
Hapa yuko Mungu kwenye hii madhabahu. Kwenda.
There is God on this altar. Go.
Nisikuone tena.
I should not see you again.
Nimeshangaa mwembamba na mdondoshe mnene. Yesu yupo hayupo? Leo naondoka naye mikononi mwako.
You are going with Jesus in your hands.
Nasema leo ni siku yako, leo ni siku yako, leo ni siku yako.
Today is your day. Today is your day.
Leo ni siku yako, leo ni siku yako, leo ni siku yako.
Today is your day. Today is your day.
Madhabahu yako inakusemea leo.
Today is your day. Your altar is speaking for you.
Acha mimi nifundishe.
Let me continue to teach.
Kwa hiyo nimekaa muda mrefu kwenye eneo la madhabahu
Therefore, I stayed for long in the area of altar because it's a very important area.
kwa sababu ni eneo la muhimu sana. Tutakapoenda huko mbele tutaangalia dhabihu mbalimbali
When we go further, we shall look upon different sacrifices and different kind of offering.
na utoaji mbalimbali. Tutakapokuwa tunaiangalia dhabihu ya Kristo, sadaka za Mwokozi wetu,
When we shall be looking upon the sacrifice of Christ, of our Savior,
ndio mtaelewa zaidi ya hapo.
you will understand more than that.
Kwa hiyo ninachokuomba baada ya ibada yetu ya leo, na kuomba kwa
Therefore, what I ask of you after today's worship,